Story ya Nandy kuwa ni mjamzito inazidi kuwa kubwa sana sasa hivi. Social media wanaizungumza kwa kiasi kikubwa. Sasa hii ni baada ya picha ambazo Nandy alizipiga wakati alivyoenda kufanya interview pale Clouds FM kuwa zimetrend sana na wengi wakawa wanaangalia zile picha. Ukimwangalia kwenye eneo la tumbo lake inaonekana kama katumbo kamejaa hivi, kitumbo kimetuna. Sasa by the way mimi niliziona tangia jana zimeanza kusambaa hizi picha, lakini nikawa nashindwa kuconfirm moja kwa moja kwa sababu nilidhani pengine ni aina ya nguo ambayo ameivaa pengine imetuna kwa mbele. Umeona eh? Sasa kuna hii video ambayo ameiweka yeye mwenyewe kwenye akaunti yake ya Instagram, na hapa alikuwa anasikiliza wimbo wake mpya NaSauti Sol, na ukitazama video hii kitumbo chake kidogo kama kimetuna tuna fulani hivi, ingawa sometimes inaweza kama ikawa kashiba ama kala sana, unajua lakini kwa mwili wake mwembamba ukipita kwenye comments sasa hivi za hii video watu wengi wanadhani ni ujauzito. Asilimia robo tatu ya comments watu wanaamini kwamba pengine ni ujauzito Nandy anao.
Ya, ni kweli. Mimi mwenyewe nilikuwa napitia baadhi ya maoni ya watu, asilimia kama 90 hivi za wadau wanasema Nandy ana ujauzito na vitu kama hivyo, lakini inawezekana ni kweli ana ujauzito, si jambo baya, ni jambo la baraka na ni jambo jema. Kama akija mtoto tutafurahi kumpokea, lakini pia uwezekano wa kwamba hana ujauzito inawezekana pia ikawa hivyo, kwa sababu sema watu wameangalia tu tumbo limekuwa ni kubwa kidogo tofauti na mwanzoni, limejaajaa. Ndio maana asilimia kubwa ya watu wanasema kwamba Nandy ni mjamzito kwa sababu ya tumbo lilivyo. Na wengi asilimia kubwa ya watu wakiona wanachukulia ukubwa wa tumbo ndio labda kigezo cha kuwa mjamzito au ndio ishara kwamba mtu ni mjamzito, lakini kuna wengine wana matumbo makubwa alafu si ujauzito, huwezi jua labda limejaa gesi. Kuna mmoja anasema kwamba ameshiba, limejaa gesi, au mwingine anasema kwamba amekula magimbi ameshiba, au amekula makande ameshiba, so tumbo limejaa sana, ndio maana unakuta lina ukubwa fulani. Lakini kwa uzoefu wangu mimi sasa labda niseme kitu kimoja, tumbo la mimba haliko vile, kwa uzoefu wangu mimi, au sio ndugu yangu? Tumbo la mimba haliko vile, kwa sababu ukiangalia pale kama vile anajiminya fulani, kama vile tumbo nalikaza, yani kulitoa nje, hata anavyoimba kama vile haipo comfortable, yani nahisi pengine analipeleka mbele ili watu pengine waweze kuzungumza. Pengine Nandy amehisi kwamba watu wamedhani ana ujauzito tangu jana, zile comment, unajua zile maoni ya watu, comment mbalimbali za watu kwamba wanasema Nandy ni mjamzito, ndio maana yeye pia inabidi apite kule kule sasa kwa watu, bwana mimi ni kweli ni mjamzito labda au vipi, kuonyesha watu. Alafu mwisho wa siku angalia ambaye anachukua ile pale video, ana zoom kwenye tumbo pale, ana zoom fresh, alafu Nandy pia tumbo analishikashika hivi ili tuone kwamba pengine anafurahia kijusi ambacho kipo tumboni mule, unajua. So uwezekano kama mimba ipo, inawezekana itakuwa jambo jema, mtoto wetu akija tutampokea, lakini mimi sidhani sana kama ni ujauzito. Yule itakuwa ameshiba makande au magimbi, na wasiwasi sana.
Sawa, sasa nitakusomea baadhi ya comments za watu ambao wameweza kupita hapa. Kwa mfano mwingine anasema Nandy, kwani tayari Nenga akashafanya yake baada ya kutoa Bugana nao ni buga mimba. Umeona eh? Haya, huyu mwingine anasema Jomoni, Nandy nimefurahi kuona kitumbo, congratulations my love. Allah akufanyie wepesi inshallah nakupenda. Huyu mwingine akasema ha, ni mimba au nina tongotongo machoni? Haya, huyu mwingine akasema ni kibendi kweli jamani. Huyu mwingine akasema jasiri mwongoza njia alituachia mimba, hongera Nandy. Haya, huyu mwingine akasema ni mimba naona ama zimenishika. Sasa sijui zimemshika nini, huyu pengine anaona mawenge naye hana uhakika kama ni mimba ama vipi. Haya, mwingine akasema hilo tumbo la kunitisha kabisa mpaka unaimba kwa shida. Umeona kama ulivyosema, inawezekana analitunisha tumbo kwa sababu ya story hii ya mimba imekuwa ni kubwa sana, na yeye mwenyewe ameona kama iendelee kuzungumziwa hivi. So wanatengeneza mazingira ya watu waamini kwamba ni mjamzito, na wakati inawezekana isiwe kweli, au sio? Lakini sisi hatujui, tupo katikati. Inawezekana akawa ni kweli mjamzito ama asiwe mjamzito. Yote yanaweza kawa ni majibu mpaka yeye mwenyewe kama atakuja kuconfirm, ama tuone lile tumbo kubwa kabisa la kujionesha, tumbo ambalo hatuwezi tukasema hili ni la chakula ama la kutunishwa kimakusudi. Umeona eh?
Sio la makande wala magimbi, tumbo kabisa la mimba. Na kama ikitokea labda ni mimba kweli, inabidi tujiulize nani?
Baba ni nani wa mimba?
Dingilai nani?
Sasa yupo kwenye mahusiano, kwani yuko single?
Sasa hatujui mahusiano yake yako na nani, yuko na nani?
Ndio hivyo, hajaamua kutangaza mtu wake, labda ameamua kumweka private. Maana Billnass anasema ni kakake. Umeona? Kwa hiyo kama ni ujauzito
Au tukute labda siku moja alipasha kiporo, kwa hiyo siku hiyo moja mambo akawa
Hi ha.
Inawezekana.
Sawa, sasa utakumbuka hata Billnass kwenye interview ambayo tulizungumza naye alisema kwamba alishawahi kumpa Nandy ujauzito, lakini kwa bahati mbaya ujauzito uliharibika. Umeona eh? So Nandy kwa maana hiyo ana uwezekano wa kushika ujauzito. Swala la ujauzito sio surprise. Kama alishawahi kushika ujauzito basi anaweza akashika tena. Tumwachie huyu mwana SNS ambaye anatazama sasa hivi atuambie, eh? Unadhani wewe ni kweli ujauzito kwa hizi picha ambazo unaziona na hiyo video? Share hapo mtazamo wako, lakini subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.